Kama ningekuwa mimi mahala pa Pablo, ningekwenda na Meddie Kagere kwa sababu ni mchezo ambao nina hakika kwa aina ya watu ambao Simba wanao na wana nafasi ya kutengeneza nafasi kadri itakavyowezekana. Kwa hiyo unahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa bora katika matumizi ya nafasi ambazo utakuwa unajaribu kuzitengeneza. Kwa hiyo kwa eneo la ushambuliaji, kama ni mimi ningeanza katika sura ya namna hiyo.
Unaanza na mmoja pale juu.
Ningeanza na mmoja, Meddie peke yake, alafu upande mmoja nikawa na mtu kama Pape Ousmane Sakho, alafu upande mwingine Dilunga, na nyuma ya mshambuliaji Clatous Chota Chama.
Sawa.
Ningeanza katika sura ya namna hiyo nikiamini kwamba kuna namna ambayo upatikanaji wa magoli unaweza ukawa ni mwepesi kidogo ukilinganisha na wachezaji wengine.
Ya, kuna changamoto kweli. Ukizingatia Simba washambuliaji wake wengi, hasa mtu kama Boko hajawa na performance nzuri, na unapoenda kuchagua mshambuliaji ambaye anaweza kafaa Simba kwa sasa, lazima uende kwenye takwimu ambapo utakutana na Meddie Kagere ndo at least ana takwimu nzuri ambazo zinaweza zikakufanya ukamwamini kwenye mchezo ya kwanza.
Kwanza.
Kwa swala la wachezaji kufunga ni mwalimu mwenyewe namna atakavyoenda ku approach mchezo. Nafasi zitatengenezwa nyingi kiasi gani, lakini isitoshe ni mwalimu ametengeneza programu gani kwa ajili ya kuwanoa vijana wake, kwa sababu naona inawezekana pia Nzenge, kama utakubaliana na mimi, kinachoikosti Simba kwenye swala la kufunga magoli, kwa haraka haraka sikuona kama ni issue ya ufanisi, niona kama ni psychological problem. Yani si kwamba wameporomoka uwezo wa kufunga, ni issue tu ya kisaikolojia na mentality ambayo tayari imeshatengenezwa mitandaoni. Kwa hiyo ile pressure inavyotoka kwamba Boko kashuka, Mugalu kashuka, Kagere sio yule. Kwa hiyo ile mentality pia inaweza ikaingia hata kwenye mipango ya mwalimu, kwenye wachezaji wakakosa pia ule utulivu kwa sababu ya reaction ambayo inatoka nje. Kwa hiyo mwalimu Pablo akikaa vizuri na vijana wake, bado na wachezaji wazuri, bado Simba na washambuliaji wazuri ambao mimi naamini wanaweza wakafunga licha ya ubutu ambao wameuanza. Ni kawaida katika football, katika mchezaji yote ni normal kupitia changamoto kama hivyo.
Unaamini kwamba Hamis Kiiza Diego anaweza akaendelea historia ambayo ameiacha Tanzania kwenye timu ambazo amewahi kupita akiwa na Kagera Sugar kama muongoza mashambulizi?
Ni mchezaji mzuri, well experienced player, amecheza top team, anahitaji kurudi katika ubora wake ambao alikuwa nao. Changamoto ambayo atakutana nayo Priska ni kwamba huduma alizozipata kwenye timu kubwa wakati anafanya makubwa, je, ndo huduma hizo hizo atakazozipata kwa Kagera?
Sawa. Sawa.
Kwa sababu mimi ninavyomuona Diego ni aina ya washambuliaji ambao ni mekant wa magoli. Yaani yeye kazi yake kubwa ni tafutie mimi nimalizane na goalkeeper ama nimalizane na mlinzi mmoja. Kwa kama atapata huduma nzuri kutoka kwa bwana mdogo Eric Mwijadi, miongoni mwa vijana wadogo sana ambao nawapenda sana Priska, the way anavyocheza. Na hata ukijaribu kuangalia sasa hivi, natamani hata kusikia kwa wenzangu hapa namna ambavyo vijana wa Kitanzania wameonyesha uwezo mkubwa katika mechi 12 za awali. Kwa mfano, ukitazama wachezaji ambao wanaongoza kwa assist sasa hivi Priska, Abubakar Ngalema Mtanzania ana assist 3, Buswita ana assist 3, Tarik Simba anazo 2, Richardson Godia ana assist 3, Tepsi Evans ana assist 3, Buswita ambaye nimemtaja pia ana assist 3. Kija kwenye magoli, utakutana na Reliant Lusajo magoli 7. Utakutana na Fiston Mayele uso Mtanzania na magoli 6. Vitalis Mayanga 5. Jeremiah Juma 5. George Mpole 5. Kwa hiyo hata vijana ambao wako pale Kagera ambao ni vijana wa Kitanzania yake. Kwa hiyo bado napato kakasi kama Kiza akianza, kama atapata hizo huduma ambazo alizopata huko kwingine, kama atazipata kwa kweli akina Inonga kama atapata nafasi ya kucheza, au Onyango au Pascal wao au Kennedy, wana kazi ya ziada kuweza kumdhibiti jamaa. Kwa hiyo tusubiri tuone Priska kama huduma itakuwa ya kutosha kwa Kiza.